Sina pa kwenda na wanangu.
Mama mmoja mkazi wa Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam ameangua kilio leo baada ya nyumba yake kuanguka na kujikuta yeye pamoja na familia yake wakikosa makazi ya kuishi. Kuanguka kwa nyumba hiyo kunafikia idadi ya nyumba 13 zilizojengwa pembezoni mwa mto Msimbazi na Tenge kuwa tayari zimeshaanguka kunakosababishwa na mmomonyoko katika kingo za mto huo.
Hali nilionayo sasa hivi sio nzuri, kwa sababu mimi nina familia afu nimepoteza vyumba 6 na choo na kalo. Sina sehemu pa kuishi. Kwa hiyo nipo tu na watoto, sina maeneo ya kwenda. Kama serikali naomba inisaidie popote pale nipeleke.
Mpaka sasa hivi nilivyoniona hapa, kibanda changu ndio pale, kibaki na chumba kimoja tu, na mpaka sasa hivi sina kwa kwenda. Kwa hiyo nategemea msaada wa serikali wote utapatikana, ili popote tutafanyia itakuwa aula.
Kita ndio ilihamisha maji haya kuja kwenye eneo ya watu. Unaona bwana, kwa kweli sisi tumeathirika vibaya sana. Nyumba nyingi hapa zimeondoka, karibu nyumba 7 zimeshaondoka.
Kwa hiyo mimi naiomba serikali, naomba viongozi wakuu wawaonelee huruma wananchi wetu wa mtaa Kigogo Mkwajuni kwa shida hii wanaoipata na tabu hiyo kupoteza mali zao na nyumba zao.